Madiwani wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameelezea kuridhishwa na miradi ya kijamii ukiwemo wa kilimo ambao unatekelezwa na mgodi wa Barrick North Mara kupitia fedha za CSR ambazo zimekuwa zikitolewa. Madiwani wa halmashauri ya Msalala wapo mkoani Mara kwa ziara ambayo imeratibiwa na ofisi ya mbunge wa jimbo hilo kwa lengo la kujifunza miradi ya kijamii ambayo inatekelezwa kupitia fedha za CSR na ushuru wa huduma kwa jamii Service Levy. Wakizungumza mara baada ya kujionea miradi hiyo, madiwani wamesema uwepo wa miradi ya kijamii ambayo wameiona katika maeneo ya uchimbaji, endapo ikiwezeshwa kwenye maeneo yao, itasaidia kwa vijana kuondokana na dhana ya kuajiriwa migodini na badala yake wakatumia fursa zingine kuongeza kipato.
Swala mboga mboga, lakini bado tuna mradi mwingine ni mradi wa samaki. Unaona? Kwa hiyo kwa miradi hii tu miwili pa kuanzia, ni miradi ambayo inaweza ikawa na impact kubwa sana kwa vijana wetu, hasa kwa kupata ajira. Lakini bado kwenye taarifa tu ambayo imeelezwa na viongozi wa mgodi huu kwamba kwenye jamii ambayo inazunguka kwenye maeneo haya wameanzisha michezo kwenye kila kijiji, na baada ya kuanzisha michezo hiyo wamewajengea uwezo vijana kwa maana ya mambo mbalimbali ambayo yako kwenye maeneo yao, lakini mwisho wa siku wamepata nafasi ya kujengea uwanja wa kimataifa. Hiyo ni sehemu moja kubwa mno, kwa maana ya kwamba pale atakapokuwa wamekamilisha hayo yote, tutapata vijana kutoka kwenye wilaya hii, kutoka kwenye mkoa huu ambao tutawaangalia kama jinsi tunavyoangalia Yanga.
Nimeona ni hatua kubwa ambayo wameichukua. Kimsingi kuna mambo ambayo na sisi tuko vizuri, lakini kuna mambo mengine tumejifunza kwao. Tukiyashikilia tukaenda kuyafanyia kazi, naamini hatua tutapiga kubwa. Kwa mfano huu mradi wa umwagiliaji tulioenda kuupitia kule bondeni, ule unawajenga vijana wetu, wanaachana na masuala ya kuzurura, uchokola na mambo mengine. Umeona, tumekariri sana watoto kuwawezesha pikipiki na kadhalika, lakini ile elimu ambayo wanayopewa kule vijana, na sisi tukiichukua tukatafuta eneo la umwagiliaji na mgodi tukaushawishi kama walivyoshawishi wenzetu, wakadhaminiwa wale vijana, naamini kuna vijana wengi tutawakomboa na hawatakuwa na hali ya kukimbia kimbia na kujiunga na makundi yasiyo rasmi.
Kama nilivyotangulia, tumekuja kujifunza vitu ambavyo wanavyovifanya wenzetu kwenye mgodi huu, na sisi tunatakiwa tuende tukauboreshe, tunufaishe wananchi wa jimbo la Msalala ambao tunaotegemea mgodi, hasa katika uwekezaji wa kilimo, maji, ufugaji na mambo mengine mbalimbali. Kwa kweli wamejitahidi sana, na sisi tunayo, lakini hili tumekuja kuchukua nyongeza ya kujifunza nini tukafanya katika halmashauri yetu kwa kupitia huu mradi wa CADR, kupitia huu mradi wa mgodi.
Mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi amesema ni vyema kwenye maeneo ya migodi wakatengeneza mifumo ambayo ni bora kwa ajili ya kuwasaidia vijana kujiajiri na kuondokana na vurugu ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara.
Tunafanya shughuli hii ya madini. Ukinitoa mimi mbali na ubunge huu wote, lakini ukinikuta na mimi wakati mwingine ni mchimbaji, yani ubunge naweka pembeni. Tunagombana kazi, tunagombania mifuko. Kwa sababu ndio kazi yangu mimi ambayo ninaifanya. Kwa hata hawa vijana ambao ni wachimbaji, tukiwatengenezea mfumo ambao unaendana na fani yao, tutakuwa tumekata kuja kuvamia kwenye maeneo haya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, maeneo ambayo yale hamyafanyii kazi, basi muweze kuona namna mnaweka utaratibu mzuri kwa taarifa zilizokuwa sahihi ili wananchi waweze kufanya kazi. Hivyo hivyo ndugu yangu hapa William, kwenye maeneo yetu yale sasa hivi mko kwenye uelekeo mwingine kabisa. Huku ni maana yake ni kwamba kama mmeacha, lakini maeneo haya bado wananchi wanaendelea kuchimba ili wasilete vurugu huku. Mkituwekea mashapo yale na taarifa zile, mimi nawahakikishia kabisa kwamba wananchi hawataleta vurugu ya aina yoyote. Lakini la mwisho niombe waheshimiwa madiwani wenzangu, maana na mimi ni diwani, tuwasaidieni. Leo tunapozungumza hapa, mwenyekiti wangu amezungumza asubuhi, ni kweli maendeleo yaliyoko hapa Nyamongo si ilivyokuwa mwanzo. Maendeleo yaliyokuwepo Bulyanhulu sio yalivyokuwa mwanzo. Leo sasa tunazungumzia Bulyanhulu, ukizungumza tuna zaidi ya shule 7 mpya kwa mheshimiwa diwani pale, shule 7 mpya.
Leo tunapozungumza hivi tuna vituo vya afya zaidi ya 6 vipya kabisa. Tulimaliza zahanati 34, hamkupata muda wa kwenda kutembea. Tulimaliza zahanati 34 na zahanati zote zile ni Barrick alitusaidia. Kila zahanati ilikuwa nyingine ilikuwa milioni 80, milioni 70. Zahanati 34 ya jimbo zima tulizimaliza, tukasema hatutaki kusikia kero ya afya. Kupanga ni kuchagua. Lakini na nyinyi hata mkiamua kupanga, na inawezekana tu kwamba jamani, katika fedha ya CSR ya safari hii, changamoto kubwa, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge hapa alizungumza akasema kuna madiwani wengine hawana hata nini, vituo vya afya. Kwa kupanga ni kuchagua tu. Mnaweza mkaamua tu kupitia fedha ya CSR ya mwaka huu, hebu tuondokaneni na tatizo la afya. Mkaamua fedha yote kuelekeza kwenye sekta ya afya, kwamba kila diwani agawane, ambaye hana kituo cha afya akapate kituo cha afya. Inawezekana. Hapa mheshimiwa madiwani nimeona wanapendeza hapa, hawana maswali ya kujibu kwa sababu walikuwa na maboma yenye zaidi ya miaka 20 15. Hawa hapa mheshimiwa madiwani. Na ndio ilikuwa ni kiama chao, ilikuwa ni moto wao. Yaani yale maboma yasingeisha leo, wasingeenda kutoboa. Lakini kila diwani unayemuona hapa tulikubaliana tukasema fedha ya CSR hii tunakata yote, inaenda kumaliza maboma yote, ili kila mheshimiwa diwani awe hana deni kwenye eneo lake. Tukaenda tukamaliza zahanati zote, na ndio maana wote hapa hawapo, hawana changamoto. Na ukiwasimamisha baadhi ya madiwani hapa utagundua kwamba hawana changamoto hata moja. Wengine wanasubiri tu kura, waimbe yena yena, mambo yaishe, kwa sababu vituo vya afya anacho, zahanati kila kijiji amemaliza, umeme amemaliza, maji amemaliza. Yaani hawana changamoto baadhi yao kwenye maeneo haya. Kwa hiyo niendelee kuomba sana kwamba swala zima la kuwalinda hawa wawekezaji ni jukumu letu sisi kama viongozi. Tunapokuwa kule nje sisi ni wanasiasa, nyewe mnafahamu, si ndio jamani? Lazima uangalie tata, lazima uangalie ka upepo kanaendaje. Ka upepo kakienda vibaya unawaruka kidogo, kakienda vizuri unawasifia kidogo. Na hii mheshimiwa anasema na hii hapa ndio changamoto. Kwa hiyo
Hata hivyo, kwa upande wake meneja mahusiano wa mgodi wa Barrick North Mara Francis Muhagi amesema mgodi huo umekuwa ni namba moja kwenye suala la CSR pamoja na uwajibikaji wa miradi kwenye jamii.
Kwa namna ya pekee mgodi wetu huu umekuwa ndio mgodi namba moja kwa masuala ya CSR mwaka jana, swala la uwajibikaji kwa jamii kupitia miradi ya kimaendeleo. Kwa hiyo kwa kupitia miradi hiyo wao pia wameona fursa kuja kujifunza na kuona katika mgodi wetu tunafanya miradi ya namna gani. Tumepitia kwenye miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kwanza ni mradi mkubwa wa shamba ambao ni kama shamba darasa ambalo tunafanya kazi katika kijiji cha Matongo. Tumewezesha vijana zaidi ya 100 ambao walikuwa wananufaika na swala la kilimo. Lakini mradi wa pili ambao wameweza kutembelea ni mradi wa shule ya sekondari Matongo, ambao mradi ule niseme shule nzima karibu imejengwa na mgodi kupitia shughuli na kupitia fedha za CSR. Na mradi wa tatu ambao tunataka kumalizia sasa hivi ni mradi wa maji katika kata ya Matongo ambao unahudumia vijiji vinne, takriban watu 34,000 wanaonufaika na maji, na chanzo cha maji ni mgodi, lakini pia wananchi wanaweza kupata maji safi na salama katika eneo letu hili la Nyamongo. Kwa hiyo niseme waheshimiwa madiwani lakini pamoja na waheshimiwa wabunge wamepata fursa ya kujionea miradi tofauti tofauti, lakini pia kwa hali kubwa zaidi ushirikiano mzuri ambao mgodi umekuwa na jamii katika eneo hili la Nyamongo.
Naye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala Flora Sagasaga na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kahama Thomas Muyonga wameelezea mafanikio makubwa ambayo wameyaona kupitia ziara hiyo.
Nilichojifunza ile kamati ya CDC. Ile kamati ya CDC inaongeza na inapanua mahusiano na ushirikiano wa kuweza kuboresha zaidi mahusiano kwa wananchi. Hilo mimi naamini na wenzangu tutakuwa tumelibeba, tutaenda kulifanyia kazi vizuri sana. Lakini kwa ule mradi tulienda kumalizia ule wa kilimo, na kwa sababu sisi Wasukuma tunalima sana, wala hatutashurutishwa. Ule mradi nafikiri William atakuwa ameubeba vizuri, ule utatusaidia sana sana, kwa sababu sisi Wasukuma tunalima, wala hatuhitaji kubembeleza. Wapo wanaochimba, wapo walimaji. Kwa hiyo ule mradi kwa kweli utatusaidia sana na kupunguza kelele kwa vijana wanaosema hawana ajira. Ile ni ajira tosha.
Kwa namna hii mimi niseme nyinyi watu wa mgodi, waheshimiwa madiwani, hongereni sana kuibadilisha hii wilaya. Haikuwa hivi. Mmepiga hatua, naomba msikate tamaa hata kidogo. Mimi mwenyewe nimeshangaa leo.
Nilipofika hapa Mheshimiwa mbunge, nikaangalia mliofanya, nikiangalia nyuma tulipokuwa tunakimbizana humo wakati wa Mwalimu Nyerere, siamini kwamba ndio hii Nyamwaga nilikuwa najua. Kwa hiyo mmepiga hatua kubwa waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge hongera sana, na naamini mitano tena, au vipi? Nikuombee sana, niwaombee sana waheshimiwa madiwani. Chaguzi zinazokuja kama mmefanya hii kazi, Mungu awabariki sana, kasimamieni. Lakini niendelee kusisitiza umoja na mshikamano. Palipo na umoja mtashinda, palipo na vurugu hamwendi. Palipo na umoja mtajenga, palipo na vurugu hamtajenga. Kwa hiyo ni vema mkaendelea kushirikiana na waheshimiwa wabunge, mkishirikiana na hao wabunge wenu na nyinyi wenyewe kwa nguvu zenu na maarifa yenu na mgodi, wataalamu wetu. Naamini hii Nyamwaga Nyamongo patakuwa mahala patakatifu pa kukaa binadamu.
Sanjari na kutembelea miradi ya kijamii, madiwani hao wamepata fursa ya kutembelea mbuga ya wanyama ya Serengeti kwa lengo la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambazo zimelenga kuhamasisha utalii wa ndani.